Tukiwafundisha vijana wetu wakipata elimu nzuri, wakiijua dini yetu vizuri sana, lakini pia elimu hii inayoizungumzia sio ya dini peke yake, hata na ile elimu ya kawaida tunasema elimu ya dunia, hii secular education ambayo tunasoma skuli, vyuo, ni muhimu sana. Haya yote mawili yana umuhimu sana katika maisha ya dunia, lakini na maisha ya akhera tunapokwenda. Sasa tunao wajibu wa kujiangalia upya vijana wetu, kila mmoja kwa nafasi yake. Sisi wazazi tuhakikishe vijana wanapata elimu. Elimu hii itatusaidia mambo mawili makubwa sana. Kwanza, kuwa na mitazamo ambayo itatupelekea kuendelea kuheshimu na kujua misingi ya dini yetu. Lakini la pili, kuendelea kujua utaratibu ambao utatusaidia kwenye ile hatima ya kuiongoza nchi yetu. Vijana tukiwafundisha vizuri, wakiijua dini yetu vizuri, wakiwa na elimu nzuri, wakijua pia nchi yao inahitaji nini, hata ukiwa kiongozi ukija huku utakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu. Lakini jambo la pili nililokuwa nataka kulizungumza, hili la udhalilishaji. Nimeligusa component moja kule, lakini niligusa kama kulitolea mfano. Ndugu zangu Waislamu na ndugu zangu wa Zanzibar, jambo hili halina tija kwa mtu anayelifanya, halina tija kwa mtu anayefanyiwa, lakini halina tija kwa nchi yetu, lakini halina tija hata kwa Mwenyezi Mungu. Niwaombe kila mtu kwa nafasi yake, tupige vita na tuhakikishe tunachukua juhudi ya kuliondosha, na kuwa sipendi kutumia neno ya kulipunguza kila ninaposimama. Ukisema kulipunguza, maana yake unaridhia kwamba liwepo, lakini kidogo. Hili halitakiwi kuwepo hata harufu. Ni jambo chafu, ni jambo ambalo haliendani na maslahi ya dini yetu, ni jambo ambalo haliendani na maslahi ya nchi yetu, haliendani na mila zetu, haliendani na silka zetu, haliendani kwa namna yoyote. Lakini mwisho linaleta athari jambo hili kwa namna zote.